Kuja vipi na ni vipi tutaweza kuaddress.
Kwingineko tunaarifiwa kwamba familia moja kutoka Loitoktok, kaunti ya Kajiado inalilia haki na kutaka mwana wao anayezuiliwa katika hospitali ya Abyan huko Eastleigh kwa mwaka mmoja sasa aachiliwe. Mtoto huyo alifanyiwa upasuaji lakini ukaenda mrama na kuagizwa afikishwe katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, lakini badala yake alipelekwa katika hospitali ya kibinafsi kinyume na matarajio. Sasa hospitali hiyo inadai shilingi milioni 3 kabla ya kumwachilia mtoto huyo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mary Muoki, wazazi wake wanasema kwamba hospitali hiyo imewakataza kumwona mwana wao.
Hisia zinamzidi mama huyu kwa magumu yanayomkumba mwanaye mwenye umri wa mwaka mmoja ambaye yuko katika hali mahututi. Esther Ulavu ameketi kando ya chumba chake cha kulala kilichojaa giza mtaani Eastleigh, macho yake yakiwa mekundu kwa machozi yasiyokwisha. Tangu Juni tarehe 12, maisha yake yalibadilika kabisa baada ya upasuaji kwenda mrama na kuwa jinamizi la kiafya. Kabla ya upasuaji, daktari aliyekuwa akifanya upasuaji alimtaka Esther atoe shilingi 5,000.
Nikamwambia daktari, mimi nimetafuta hiyo 5K sijapata, nitafanya aje na siku imefika? Akaniambia kama hujapata mtoto hatafanyiwa mpaka upate.
Daktari aliyefanya upasuaji anakiri kuomba pesa hizo, akisema zilikuwa za kununua kifaa ambacho hakikuwa hospitalini.
That was for the catheter. I think we talked with the mother. That was.
Lakini upasuaji haukuenda sawa. Esther anasema mtoto wake alizidiwa na dawa, moyo wake ukasimama mara mbili. Madaktari walikiri kuwa ubongo wa mtoto huyo ulikosa oksijeni na wakashauri apelekwe haraka Kenyatta kwa matibabu ya dharura. Lakini hapo tena mahitaji mengine ya kifedha yaliibuka. Esther alilazimishwa kulipa shilingi 50,000 ili aandikiwe barua ya rufaa.
Enda mtoto anapelekwa referral Kenyatta, natafuta inatakiwa 50,000. Utafuta 50,000 ndio mtoto apelekwe. Nikaambia 50,000 naitoa wapi? Tafuta mama, maana mtoto anachoka.
Anadai kukopa pesa kutoka kwa rafiki, lakini mtoto hakupelekwa Kenyatta.
Tunafika tunaambiwa tushuke, tumeshafika. Kushuka kuangalia, nauliza kwani hapa ndio Kenyatta? Dereva wa ambulance akasema mimi hapa ndio nimeambiwa. Au nasi wakasema hapa ndio tuliambiwa.
Wakifikishwa katika hospitali ya Abyan Eastleigh, zahanati ndogo ya kibinafsi, Esther anasema wamezuiwa kumwona mtoto wao, wamepigwa, wamedhalilishwa. Katika video hii tuliyoipata, msimamizi wa hospitali huyo anaonekana akimpiga Esther baada ya kumshambulia mumewe walipodai kumwona mwanao.
Hebu nionyeshe sheria yenu yenye inasema hakuna kuona mtoto bila kutoa pesa.
Mimi hata siongei mambo ya kuona mtoto. Nataka
Familia hiyo sasa inaomba Wizara ya Afya kuingilia kati ili mtoto ahamishiwe Kenyatta. Tulimpigia msimamizi wa hospitali ya Loitoktok Ezekiel Kapkoni simu, akasema hawezi kuwajibika uamuzi wa driver wa ambulensi aliyedinda kuwapeleka Kenyatta. Tuliuliza uongozi wa hospitali ya Abyan kwa nini walimpokea mgonjwa japo barua ya rufaa ilikuwa ya Kenyatta, wakitueleza tuzungumze na bodi ya kudhibiti hospitali nchini. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.
Wakazi zaidi ya 3,000 wa kijiji cha